Tulifanya hivyo kwa sababu watu mlikuwa mnakaimishana kienyeji mno huko nyuma. Huyu na kunywa naye kikombe cha chai, huyu ananisalimia asubuhi, huyu hapana hajanisalimia, simkaimishi, huyu mtoto wa shangazi namkaimisha. Kwa hiyo unakuta mnakaimishana kienyeji hata kama mtu hastahili kwenye ile nafasi. Unakuta kuna madaraja hapo, kuna levels kama 3 4, unamrusha anaenda kukaimu nafasi ya juu. Sasa watumishi wanajuana, na watumishi wa serikali sisi tunasema ni watumishi wa serikali. Kule kwenye private sector wanaitaga wanasema ni wafanyakazi. Sisi huku serikalini tunasema ni watumishi wa umma, kwa sababu mtumishi wa umma ndio anayetakiwa kutoa huduma kwa wananchi. Uwe mfanyabiashara, uwe mkulima, uwe mtalii, uwe mchimba madini, sijui uwe nani, unahitaji huduma ya serikali. Sekta zote kwa watu huko wanahitaji huduma ya serikali. Huduma ya serikali inatolewa na nani? Inatolewa na rasilimali watu, haitolewi kwa robot. Hata ungekuwa ni mtu wa IT, si lazima utumie kompyuta.